Möchte meinerseits alle ganz, ganz herzlich
Nami kwa upande wangu ningeweza kutaka niweze kukaribisha wote
in dem teuren Namen des Herrn.
katika jina la damani la Bwana.
Erwähnt wurde, sind wir heute aus einigen Völkern und Sprachen hier.
Na kama vile imekwisha kusemeka, leo tuko hapa tukitoka katika makabila nyingi na malugha nyingi.
Wir möchten gern, dass so viele möglich das Wort des Herrn hören.
Tungelihitaji ili hesabu kubwa ya watu inayowezekana iweze kusikia neno la Bwana.
Wir sind uns darüber im Klaren, dass es nicht die breite Masse ist, die das Wort des Herrn hört
Lakini tunakubalishwa pia ya kwamba sio kundi kubwa inayosikia na kuamini neno la Bwana,
sondern Einzelne, die in Einfachheit herausgerufen werden.
lakini ni watu ambao walioweza kuitwa kutoka wakiwa katika unyenyekevu wote.
Und wir dürfen aus Gnaden dazu gehören.
Nasi tunaweza kuwa sehemu ya hao kwa neema,
Das ist keine Vermessenheit, sondern eine demütige Feststellung,
sio mawazo, lakini ni kutambua iliyo nyenyekevu ambayo tunaweza kufanya katika kweli yote, ya kwamba nasi tulipata neema mbele ya Mungu.
wahrheitsgemäß können, dass wir Gnade vor Gott gefunden haben und nach den Worten, die Mose Gott gegenüber äußerte, lautet es so: Herr, wenn ich Gnade vor dir gefunden habe, dann lass mich deine Wege wissen, lass mich deine Pläne wissen.
Na kulingana na neno ambalo Musa alilotamka mbele ya Mungu, imeandikwa hivi: Bwana, kama nilipata neema mbele yako, unijulishe njia zako, unijulishe mipango yako.
Ein Mensch, der wirklich Gnade findet,
Mtu ambaye aliyepata kweli kweli neema mbele ya Mungu atatambua na kujua mpango wa Mungu.
wird den Plan,
Kutoka 33 mstari wa 13.
er wird in diesen Plan Gottes mit hineingefügt und hat
Ataingizwa katika mpango huo wa Mungu na atapata sehemu kwa yale ambayo Mungu anayofanya.
an dem, was alle Propheten, alle Männer Gottes, das gesamte Volk des Herrn
Manabii wote, watu wote wa Mungu na taifa lote la Bwana, wote walipata sehemu kwa yale ambayo Mungu alikuwa akifanya ndani ya wakati wao.
zu seiner Zeit Anteil an tat. Dann gibt es einen prophetischen Abschnitt der Heilsgeschichte, der sich erfüllt und wir ja mitten
Na kisha kuna wakati sasa wa unabii wa habari ya wokovu ambayo inatimilika, nasi sasa tunajikuta katikati ya utimilifu huo ndani ya kizazi chetu.
Erfüllung unserer Generation. Es ist natürlich notwendig, dass Augen dafür geöffnet werden.
Na sasa ni lazima sana
Und das kann nicht einer den anderen lehren, beibringen.
ya kwamba kila mtu macho yake yafunguliwe juu ya mambo hayo, na hiyo hawezi kufundishwa au kufundisha mtu na mwingine, lakini hiyo inapaswa kutoka kwa Mungu.
Das muss in Seminaren werden herkömmliche Dinge
Ndani ya maseminari wanafundishaka mambo ya ujumu ya watu wote waliojipangilia, lakini maandiko matakatifu yanasema ndani ya nabii Isaya kwenye sura 54 mstari wa 13 ya kwamba watafundishwa na Mungu.
Aber die Heilige Schrift sagt, im Propheten Jesaja in von Gott gelehrt werden. Und das
Na ni hiyo ndio tunataka.
wir möchten diese Einsicht und Sicht über seinen Plan mit der Menschheit, über seinen Plan mit der Gemeinde und um noch einen Schritt weiter zu gehen, wir möchten seinen Plan
Tunataka kuelewa na kuona kwa ujumla ya kiungu ndani ya mpango wake kwa ajili ya wanadamu, mpango wake kwa ajili ya kanisa. Na kwa kwenda mbali kadogo, tunataka ili tuweze kujua mpango wake pamoja na bibi harusi wa mwana kondoo,
der Braut des Lammes erkennen, um am Hochzeitsmahl teilhaben zu dürfen.
ili tuweze kupata sehemu kwa karamu ya harusi.
Heute werden wir uns mit dem Thema befassen, das zu diesen beiden Tagen speziell gehört.
Leo tutaweza kuwazia kuhusu kichwa maneno hii ambayo iliyo sehemu ya siku hizi mbili zilizopita.
Bruder Müller sagte schon, als alles
Ndugu Milele amekwisha kusema ya kwamba wakati mambo yote ilikuwa katika utaratibu,
da fiel der Satz, jetzt kann Pfingsten kommen.
maneno haya yaliweza kutamkwa ya kwamba sasa Pentekoste inapaswa kuja.
Wenn wir in die Heilige Schrift hineinschauen, dann sind alle Verheißungen Gottes Ja und Amen, wurden nicht nur ausgesprochen, sie haben sich buchstäblich erfüllt, wenn sie glaubten, zunächst das Wort der göttlichen Verheißung sich offenbart.
Kama tunaangalia katika maandiko matakatifu, ahadi zote za Mungu ni ndiyo na amina. Hazikutamkwa tu, lakini ziliweza kutimilika ndani ya wale walioziamini na ambao kwanza waliweza kupokea ndani ya wakati wao neno la ahadi ya kiungu.
Heute müsste uns Gott durch sein Wort wirklich
Leo Mungu angeliweza kutusukuma kweli kweli
und uns die Notwendigkeit
ndani ya kushindwa kwetu kupitia neno lake, na aweze kutuelewesha umuhimu wa mazoezi hiyo ya kuweza kweli kweli tu kuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu,
mit wahrhaftig erfüllt zu werden, voraussetzen, dass wir Mit dem Notschrei unserer Seele
na kwamba tuweze kufika mbele ya uso wa Mungu tukiwa na kilio cha huzuni ya nafsi yetu, na kwamba naye hawezi kufanya kitu kingine ila kutupatia yale aliyotuahidi tangu muda mrefu.
Und ich bin gewiss, dass wir verlangenden Herzen gekommen sind.
Nami nakubalishwa ya kwamba tumekuja tukiwa na moyo
Und wenn wir dann noch glauben,
ambayo inayohitaji, na kama tunaamini tena
Jesus Christus derselbe ist, Johannes von ihm sagte, taufe euch mit Wasser zur Buße, der aber nach mir kommt, euch mit Heiligem Geist und mit
ya kwamba Yesu Kristo angali yule yule leo, na kama vile Yohana alivyosema kuhusu yeye ya kwamba mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yule anayekuja nyuma yangu atawabatiza na Roho Mtakatifu na kwa moto.
dieses göttliche Erlebnis
Mazoezi hayo ya kiungu
zum Gläubigwerden dazu.
ni sehemu ya kugeuka kuwa mwamini,
Es ist die göttliche Antwort unserer Annahme durch
ni jibu ya kiungu ya kukubaliwa kwetu na Yesu Kristo Bwana wetu.
Die gläubig werden, lassen sich taufen,
Ni ushuhuda wake ya kwamba ametukubali.
gläubig geworden sind.
Watu wanaogeuka kuwa waamini wanabatizwa kwa sababu wamegeuka kuwa waamini, lakini baadaye sasa Mungu naye anatoa jibu kwa mtu
Gibt Gott Menschen die Antwort des Menschen,
moja. Ni jibu ya mtu ambaye amekuja kwa imani kwa Mungu,
und er schließt durch die Taufe, die Glaubenstaufe, einen Bund, einen guten Gewissens.
na kupitia ubatizo wa imani anafanya agano la dhamiri njema pamoja na Mungu.
Das ist die Antwort eines gläubig gewordenen Menschen.
Ni jibu ya mtu ambaye amegeuka kuwa mwamini kwa Mungu.
Und dann kommt die Antwort
Na kisha sasa baadaye kuna kuja jibu ya Mungu kwa mtu huyo ambaye amegeuka kuwa mwamini.
gläubig gewordenen. Das erste ist die Wassertaufe, das andere ist die Geistestaufe.
Ya kwanza ni ubatizo wa maji na ingine ni ubatizo wa Roho.
Wir werden heute einige Bibelstellen lesen und
Tutaweza kusoma andiko fulani za Biblia leo, na nawasihi tusijifunge,
verkrampfen wir uns nicht, sondern öffnen wir uns
lakini tujifungue mbele ya Mungu ndani ya imani na uaminifu wa ujao, ya kwamba hatuna hitaji ya kuweza kupanda mbinguni ili tuweze kushusha kitu fulani huko,
völligen Glauben und Vertrauen, wir den Himmel nicht erstürmen müssen, um etwas herunterzuholen. Es muss uns bewusst werden,
lakini tunapaswa kutambua katika uhakika wote ya kwamba Pentekoste ni kitendo cha habari ya wokovu, kama vile pia Golgota, kama vile Golgota na kupanda mbinguni kwa Bwana, nazo ni makazi na matendo ya habari ya wokovu.
ist eine heilsgeschichtliche Tatsache, Golgatha und die Himmelfahrt eine heilsgeschichtliche Tatsache ist. Wurde geboren, er litt, er starb, er ist am dritten Tage auferstanden, er ist gen Himmel gefahren und der Heilige Geist ausgegossen worden.
Kristo alizaliwa, aliteswa, akakufa, akafufuka siku ya tatu, akapanda mbinguni, na Roho Mtakatifu baadaye akamiminwa.
Er wird nicht erst heute oder morgen ausgegossen.
Hata miminwa leo au kesho, alishaka miminwa,
Er ist ausgegossen worden. Und jeder, der zu Gott kommt und die Erlösung Verständnisvolles
alishaka miminwa. Na kila mtu ambaye anayekuja kwa Mungu na kukubali kupitia imani kweli kweli ukombozi kupitia damu ya mwana kondoo, huyo ndiye anaweza kupata sehemu
Glauben darf des Heiligen Geistes teilhaftig werden.
kwa Roho Mtakatifu.
Ich möchte aus dem Alten Testament
Ningetaka niweze kutamka kwa mafupi Pentekoste ndani ya Agano la Kale,
ja für alles, was im Neuen geschieht, berichtet aus 3.
ambayo iliyo sehemu ya yale ambayo inayofanyika katika Agano Jipya toka Walawi sura 23.
Mose 23, ganz kurz auf das Pfingstfest eingehen. 3. Mose 23, 15.
Walawi sura 23 kwanza kwa mstari wa 15.
Hierauf sollt ihr euch Tage nach dem Sabbat von dem Tage an, wo
Walawi 23 mstari wa 15. Na mutajihesabia tangu siku moja nyuma ya Sabato, tangu siku mulipo leta mganda wa sadaka ya kutikiswa, Sabato saba zitatimia.
Tage 7 Wochen abzählen. Bis
Sura 16.
der auf
Hata siku moja nyuma ya Sabato ya saba mutahesabu siku 50,
ihr 50 und dann dem Herrn
na mutatoa sadaka mpya ya unga kwa Bwana.
von Getreide bringen. Aus euren Wohnsitzen sollt
Mstari 17. Na mutaleta toka katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa.
darbringen. Nur mal bis hierher. Wer es möchte, von Vers 11 lesen, was
Mpaka hapa, mpaka hapa.
Wale wanaohitaji wanaweza kusoma kwanza kwa mstari wa 11 yale ambayo ingepashwa kufanyika katika siku hiyo.
War der Tag, an dem die
Ilikuwa ni siku ya mavuno ya ngano,
das eingebracht wurde vom
ya mavuno ya kwanza ya ngano, ya malimbuko ambayo ingepashwa kuletwa mbele ya Bwana, ingepashwa kuletwa mbele ya Bwana, na kohani angepashwa kuitikisa, angepashwa kuitikisa na kuifunga ndani ya mikate hiyo, na yale ambayo ilikuwa pale ilikuwa imefungwa na kuunganishwa pamoja kwa yale ambayo ilikuwa imeongezewa juu yake, na yote ikafanya umoja.
Garbe, hinein. Das, was wurde mit dem, was neu hinzukam, Tag heißt
Siku ya 50 inaitwa siku ya Pentekosti na ikarudiliwa katika lugha yetu ikiwa na jina la Pfingst Pentecost.
in unserer wurde das, was ausgesät worden
Na yale ambayo iliyokuwa imepandwa ikaletwa kwa kuhani, naye akafunga pamoja,
vor dem Herrn.
akafunga
Die Erstlingsfrucht des
mganda mbele ya Bwana, malimbuko ya shamba ya mavuno. Na Bwana wote anasema kwamba mavuno imeivya, lakini wavunaji ni wachache.
der Arbeiter sich als das
Mathayo 9:37. Na yeye mwenyewe anaonyesha kwamba yeye mwenyewe ni mbegu ya ngano ambayo ingepasha kukufa na kuanguka katika udongo ili isibaki peke yake, iweze kufa na kisha kutokea ili iweze kuzaa matunda mengi.
im Grunde
Yohana 12:24. Na kwa hiyo sasa Mungu alikuwa amekwisha kupanga mambo yote kwa namna ya kimahajabu.
Erstlingsfrucht ist kein zusammengeworfener Haufe, sondern bildet den Leib
Malimbuko sio kundi ambayo iliyoweza kuwekwa mahali fulani, lakini iliweza kukusanywa ikawekwa pamoja ikafungwa na Yesu Kristo aliye kichwa, yeye mkubwa wa kanisa.
ineinander
Na sasa kama sisi ni sehemu ya malimbuko ya kundi la malimbuko, nasi tutapata sehemu katika mwili wa Yesu Kristo ndani ya kanisa la Mungu aliye hai kwa neema.
Hier ist ja nur das Beispiel,
Tazama tu mfano huyu hapa. Mnajua hiyo karamu ya mikate isiyo na chachu,
fand statt und so weiter.
miganda ya malimbuko, karamu ya Pentekosti, hiyo kufungwa na kutikisa na kadhalika na kadhalika.
26.
Na kisha kukakuja siku ya upatanisho. Mnaweza kusoma hiyo pia kwenye sura 23 mstari 26. Na katika maneno haya niweza kuhusika sana ya kwamba malimbuko, matunda ya kwanza yalikuwa yamefungwa pamoja mbele ya Mungu, mbele ya uso wa Mungu,
Ineinander worden ist.
mbele ya uso wa Mungu.
Vorher als einzelne Halme
Yale ambayo ilikuwa kwanza katika shamba bila hata sura, ilikuwa ni miti iliyokuwa kila moja fasi yake, na kisha baadaye ikakusanyika, ikavunwa, ikafungwa pamoja, na hiyo mbele ya uso wa Mungu
gesammelt, einander verbunden,
ikafungwa pamoja, na moja
so wie das andere, die erste
alikuwa mzuri kama vile mwingine.
Alles war gleich.
Katikati ya suki kulikuwa hakuna tofauti toka wa kwanza mpaka wa mwisho, yote ilikuwa ikifanana.
Mehr und nicht
Na ni hivyo ndivyo tulivyo sisi kama vile wana wa Mungu. Hakuna mkubwa na mwingine mdogo. Sisi sote tuko sawasawa mbele ya Bwana Mungu, naye alitukomboa na akatuita na kutukusanya pamoja ili tuweze
aus Gnaden
kuunda malimbuko, matunda ya kwanza ya neema. Hii siyo kubahatisha, lakini ni Mungu ndiye aliyetaka hivi.
Bibelstellen, die dies
Turudi kwa andiko ya Biblia ambayo inayoonyesha waziwazi hiyo siku, siku ya Pentekoste ndani ya maandiko matakatifu.
Bruder Müller hat das
Ndugu Miller amekwisha kusoma neno la Yoeli sura 2 kwenye mstari wa 28.
Anzahl
Kuna hesabu nyingi za Biblia ambayo inayoshuhudia kuhusu yale ambayo Mungu aliyoahidi.
verheißen hat. Im Neuen Testament dann die Erfüllung.
Ndani ya Agano Jipya tuna utimilifu baadaye. Tuanze na Mathayo.
Matthäus
Mathayo
3. Kapitel
kwenye sura 3
mit Vers
Kwenye mstari wa 16.
Matthäus 3, Vers 16.
Mathayo 3 mstari wa 16.
Als Jesus aber getauft und soeben
Mathayo sura 3 mstari wa 16. Wakati Yesu alipobatizwa,
gestiegen war,
mara moja alitoka katika maji,
da taten sich ihm
na tazama mbingu
und er sah
zikamfunguliwa,
wie eine Taube herab
akaona Roho wa Mungu akishuka kama hua akakuja juu yake.
auf ihn.
Mstari wa 17.
Eine Stimme aus den Himmeln: Dieser mein geliebter Sohn,
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye.
Wohlgefallen gefunden habe. Das ist vorhin schon angedeutet worden, dass die göttliche kommen muss.
Hiyo ilishaka semeka ya kwamba jibu ya kiungu ingepashwa kuja.
Der uns ein Vorbild
Yesu Bwana wetu ambaye aliyekuwa mfano kwetu
war, sagte, alles uns
katika mambo yote, alisema ya kwamba imetupasa kutimiza haki yote.
zu erfüllen. Er ließ sich
Mathayo 3:15.
und als gerade getauft
Naye alibatizwa, na wakati alipokuwa amekwisha kubatizwa, mbingu zikafunguliwa na Roho wa Mungu akashuka.
und der Geist Gottes kam herab. Jesus Christus, der Erstgeborene
Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza katikati ya wandugu wengi.
er der Sohn Gottes und wir die Söhne Gottes.
Waroma 8 mstari wa 29. Yeye ni mwana wa Mungu nasi tuko wana wa Mungu. Hivyo hivyo kama vile ndani ya Adamu wote wanakufa, na hivyo hivyo katika Kristo wote wanapata uzima.
Alle wir ein
Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 22.
aber wir wurden
Na moja ni uzima wa kidunia hii, lakini tulizaliwa katika dunia hii ili tuweze kufa ndani.
hineingeboren,
Wote wanajua hivyo.
die hierher gekommen sind.
Wote ambao waliweza kuja hapa, waliweza kufika kwenye dunia hii, waliweza kwenda.
Und dann gibt es Menschen auf
Na kisha kuna watu hapa duniani ambao waliweza kuelewa ya kwamba kifo haijakuwa mwisho, lakini kuna mmoja ambaye aliye na mamlaka na uwezo juu ya kifo na shetani,
erkannt haben, der Tod nicht Ende ist, sondern einen gab, Macht und ist er in unser irdisches
naye alikuja katika mwili wetu wa nyama
und so die Versöhnung
akitimiza hivyo upatanisho na ukombozi,
und uns die ewigen entrissen und uns
akatukomboa, akatutosha katika kifo cha milele na akatupatia uzima wa milele kwa neema.
geschenkt hat. Jesus, unser Herr Gott, über dem sich der Himmel öffnete.
Ni Yesu Bwana wetu, ni yeye ambaye mbingu ilifunguliwa juu yake.
Das ist kein Mose und kein
Nami nashukuru sana ya kwamba si Musa au Yoshua, kwamba si mtu au nabii, lakini ni yeye ndiye angeliweza kusema katika Yohana sura 3 mstari 13 ya kwamba mwana wa mtu aliye ndani ya mbingu.
Mensch war, kein sondern der, der sagen konnte, für die Menschen und
Haiwezi kueleweka kwa wanadamu.
mit beiden
Alikuwa akisimama miguu mbili hapa duniani
und sprach mit ihnen,
na akawazungumzia akisema ya kwamba mwana wa mtu aliye ndani ya mbingu.
wird dahin kehren, woher er Himmel ist, und er stand mit beiden
Hakuna mtu aliyepanda mbinguni ila yule aliyeshuka toka mbinguni, mwana wa mtu aliye mbinguni.
der Himmel. Und ich habe
Naye alikuwa akisimama pale kwa miguu miwili hapa duniani, juu yake mbingu ikafunguliwa. Na sikuweza kusikia kwamba hiyo mbingu ishaka jifunga tangu leo, ya kwamba mbingu tangu wakati ishaka jifunga.
das Heilsgeschichte
Hapana. Lakini kama mazoezi ya habari ya wokovu iliyo ndani wewe na mimi, kama yalifanyika hapo Golgotha, na kama nasi tuna sehemu ndani ya kiungu, tuna sehemu ya kiungu, na hivyo hivyo kama tuna sehemu ya kiungu ya kuweza pia kujazwa na Roho Mtakatifu.
und mich göttlichen gewiss haben göttlichen Anteil werden Heiligen Geist. Durch Jesus Christus ist alles
Yote yalifika kupitia Yesu Kristo: ukombozi, msamaha,
Heil, aber auch er war um
wokovu ya ujao. Lakini yote ilifanyika kwa ajili yake, na ni kwa ajili yake ndiyo mbingu ilifunguliwa
der Himmel und der Geist herabkam.
na Roho akashuka.
Später sehen, dass auch über
Tutaweza kuona baadaye ya kwamba huyo Roho mmoja, huyo Roho Mtakatifu mmoja alishuka juu ya kanisa.
derselbe Heilige uns die Worte aus der
Tusome maneno ya Matendo ya Mitume,
Apostelgeschichte Kapitel 1, Vers und dann Kapitel 2 von
Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8 na kisha kwenye sura 2 kwanza kwa mstari wa kwanza.
Nach diesen Worten
Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8.
Moment,
Lakini mstari wa 8 ndiyo, lakini mutapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu,
Ihr werdet jedoch Kraft, wenn der Heilige Geist auf euch und werdet für mich sein.
nanyi mutakuwa washuhuda wangu katika Yerusalema, katika Yudea yote na Samaria, hata mwisho wa dunia.
Jerusalem, Judäa, Samaria, an das Ende, ausgerüstet mit der Kraft,
Wakivikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu,
kein eigenes Können und
na sio uwezo ya mtu binafsi au mapenzi ya mtu binafsi, lakini wakivikwa,
ausgerüstet
wakipewa, wakivikwa na nguvu za kiungu na nguvu za Roho Mtakatifu.
göttliche Kraft
Nguvu hizo za kiungu zinapashwa, ndiyo, zinapashwa kuonyeshwa kupitia kanisa la Mungu aliye hai.
und muss Gemeinde Wir sehen am Pfingsttage
Tunaona ya kwamba siku ya Pentekoste Petro hakuhubiri mahubiri juu ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu, lakini hayo yalifanyika.
gehalten, geschah. Ausgießung,
Kumiminwa Roho kwa Roho Mtakatifu ikafanyika.
dass ich heute
Ningelipenda ili ni nami nisiweze kuwa na hitaji ya kuweza kuhubiri mahubiri juu ya Pentekosti
brauchte, ich wünschte es mir und uns allen,
au kuwa na hitaji ya kufanya hivyo, lakini ningelihitaji mimi mwenyewe na sisi sote pamoja, ili Pentekoste iweze kugeuka kuwa uhakika
Realität und Herzen werden
ya kiungu ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu. Tumekwisha kusikia mahubiri mengi kuhusu maneno haya, na imani inakuja kutoka mahubiri, lakini imani ambayo inayotoka katika mahubiri ya neno inapashwa kukokota ahadi ambayo tuliyosikia
Glaube und zur Erfüllung bringen.
na kuiongoza mpaka utimilifu wake. Kwenye mstari wa 16 inasemeka hapa ya kwamba Petro anatoa hapa maelezo na kusema,
10 steht hier, Petrus und sagt, erfüllt sich die Verheißung des Propheten Joel.
mstari wa 16,
In den letzten Tagen wird es geschehen,
Matendo ya Mitume 2:2 mstari wa 16, lakini neno lilo ndilo lilo neno nabii Yoeli.
werde ich
Mstari wa 17,
so
itakuwa katika siku za mwisho, Mungu anasema, nitamwanga Roho Mtakatifu yangu juu ya watu wote, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
und eure mit Heiligen
Mstari wa 17.
werden immer und jedes Mal
Hiyo kitendo cha kujazwa Roho Mtakatifu inasindikiza siku zote na kila wakati.
weil
Hiyo inasindikiza siku zote matendo ya kimaajabu, kwa maana hapa inahusu kitendo na mazoezi ya kimaajabu inayotoka kwa Mungu. Kila mazoezi ndani ya hali ya kimwili inaweza kutafsiriwa na kuelezeka na itakuwa ikieleweka tu kwa namna ya kimwili, lakini mazoezi pamoja na Mungu ni mazoezi ya kimaajabu, nayo haiwezi kuelezeka na kutafsiriwa na akili.
die nicht können haben,
Watu ambao hawawezi kuamini wako na shida ya kuweza kuamini na kukubali ya kwamba Kristo alizaliwa na Roho.
anzunehmen, sie haben nur ein Lächeln für uns übrig,
Wanatucheka sisi ambao tunaoweza kuamini kwa haraka wakati napoandikwa
glauben Geist
ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako, Luka 1:35, na nguvu za yule aliye juu zitakufunika kwa kivuli chake. Kundi kubwa linawaza ndani yao ya kwamba wao wako wajinga sana kuweza kuamini kama mambo kama haya,
töricht an das, was Gott
kuamini yale ambayo Mungu aliyosema. Imani ndani ya yale ambayo Mungu aliyosema inakuwa upumbavu kwa wale wanaoangamia. Kwa wale walio kuokolewa, imani hiyo ya kiungu ni nguvu za Mungu.
haben wir
Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa 18. Na ni hivyo ndivyo tuweza kufanya mazoezi ya Mungu, na sio tu kama vile akili, kama vile nguvu ya Mungu.
sondern eine Gottes. Ihr, es mir schwer zu glauben,
Mwazie, Kama inaweza kuwa vigumu kwangu kuweza kuamini ya kwamba huyo Mungu mmoja ambaye aliyezungumza na dunia ambayo ilikuwa haiko ikaonekana,
Sein gesprochen hat, in einer wunderbaren Harmonie,
na kisha ingali inaendelea katika mwendeleo wake mpaka sasa.
dass derselbe Gott nicht
Sasa mnaamini ya kwamba huyo Mungu mmoja haiko tena na uwezo hiyo zaidi ya kuweza kufanya neno lake lililotamkwa na kulifanya kuwa hai kupitia Roho wake
gesprochenes Wort durch seinen Geist lebendig machen, seine Verheißung zu erfüllen?
ili aweze kutimiza ahadi yake?
Bei sind keine Dinge möglich.
Pamoja na Mungu mambo yote yanawezekana,
Und es ist unnütz, sich den Kopf darüber zu
na haina lazima kuweza kujifunza kichwa juu ya mambo haya.
wir
Ya lazima ni kwamba tuweze kuamini kwa moyo wetu wote,
glauben können. Ich meine, das beinhaltet Begriff
na nawaza ya kwamba na ni hiyo ndiyo iliyo ndani maneno mwamini.
nicht alles glauben, was Gott uns
Yule asiyeweza kuamini yote ambayo Mungu anayotuambia katika neno lake
in den Augen Gottes nicht.
si mwamini mbele ya macho ya Mungu.
Denn wer Gott nicht
Kwa maana yule asiyeamini Mungu anamfanya kuwa mwongo.
ihn zum Lügner. Geschrieben.
Inaandikwa Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 10.
Können wir Gott bezeichnen einerseits und
Sasa namna gani tunaweza kusema kwamba Mungu ni wa kweli, wa haki, na kwa upande mwingine kwa tuna mashaka kuweza kuamini yale aliyosema? Kwa upande mwingine, wakati aliposema Mwanzo 1 mstari wa 11 ya kwamba dongo iweze kuzaa matunda majani yote na yote yakafanyika.
als sprach, die Erde alle
Wakati aliposema Mwanzo 1 mstari wa 14 jua iwake mchana, na iko hivyo hivyo mpaka leo.
Als er sprach,
Wakati aliposema Mwanzo 1 mstari wa 16 mwezi na nyota iwake usiku, na hiyo inafanyika.
sagte, geschah. Er hat keinen
Yote ambayo Mungu aliyosema yote yakafanyika. Hana hitaji ya mtu fulani kuweza kutimiza neno lake, mpango wake na mapenzi yake.
und seinen auszuführen.
Hakuna mtu anayehitaji kuweza kumsaidia.
Wenn es aber darum geht,
Lakini wakati napohusu,
unsere persönlichen Verheißungen
lakini kama inahusu kuweza kuishi mazoezi yetu binafsi na ahadi zetu pamoja na Mungu na kuweza kupokea yale aliyotuahidi, sasa tunapaswa kukaa
empfangen, was er, dann müssen wir mit der gleichen Einstellung unter der Verkündigung
chini ya utangazaji wa neno tukiwa na hiyo hali moja kama vile Maria kwa wakati ule alisema Luka 1:35, 38, Luka 1:38 ya kwamba ifanyike kwangu kama vile neno lako linavyosema, na ilifanyika hivyo,
mir geschehe der göttlichen Verheißung,
ifanyike kama vile ulivyosema. Naye alipokea neno la ahadi ndani ya moyo wake,
dass sie in ihrem Herzen
ndani ya wakati wake, na alipokea neno la ahadi ya kiungu, na Roho Mtakatifu akakuja juu ya neno aliyokuwa ameweka ndani ya moyo wake, na neno hilo likatimilika. Na hiyo hiyo neno moja inapaswa kufanyika katika mchana, nyuma mchana kati huu ndani ya chumba hiki.
das Wort
Tunapokea neno la ahadi ya kiungu ambayo tuliweza kupewa bila kuweza kupunguza, na tunasema kwa imani, Bwana, ifanyike kwangu leo kama vile ulivyosema.
Strich auf im Glauben. Geschehe mir gesagt, heute wirst du mich mit deinem Heiligen und
Leo utanibatiza kwa Roho Mtakatifu wako na kwa moto wako wa kiungu.
heute wirst du mir den Glaubensblick schenken, dass ich den Himmel geöffnet sehe und begreife, der Geist
Leo utanipatia kuona kwa imani, ili niweze kuona mbingu zikifunguliwa na niweze kuelewa ya kwamba Roho ameshuka.
ist. Wir sehen hier die Erscheinungen und der Begriff in den letzten Tagen, ihr wisst ja, Gott eine Zeit,
Tunaona hapa matokeo na matamshi katika siku za mwisho.
ihm ist
Mnajua kwamba Mungu ana mpango wake kwake. Kwake siku moja iko kama vile miaka 1000 kwetu. Petro wa kwanza sura 3, Petro wa pili sura 3 mstari wa 8.
Tage, ja, hier der siebente Tag, das letzte
Hapo anachilinganisha na siku mbili za mwisho au miaka 2000 za mwisho mbele siku ya saba iweze kuanza.
Jahrtausend,
Kusema
diese letzten Tage
miaka 7000,
von dem ersten Kommen Christi
miaka 7000 ya mwisho. Wakati hiyo miaka hiyo ufalme wa kwanza, ufalme wa Bwana upate kuja miaka 1000.
nahe. Und das, was uns
Na hiyo naanza mpaka hiyo siku mbili ilianza siku ya kwanza wa Bwana ilipokuja, na itafika mwisho wake wakati Bwana wetu atakaporudi, inayokuwa karibu hapa.
wir müssen aber
Na yale ambayo wandugu wetu waliweza kuishi kwa mwanzo, nasi tunapaswa kuishi mpaka leo.
Nasi lakini ahadi hiyo ni yetu, tunapaswa kuiamini kwanza kama vile andiko linavyosema. Ujumla wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni alama iliyo hai ya kuonyesha kwamba mahali pote injili iliyoweza kuhubiriwa na kukubaliwa na watu walipogeuka kuwa waamini na kuweza kubatizwa, Mungu hakubaki pembeni, hakubaki nyuma ndani ya jibu yake, hakubaki bila kuweza kutoa jibu. Lakini waamini pia waliweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni kusema sasa kitendo cha Roho Mtakatifu kinafanyika pia katika hali tofauti,
Überführung vom Unglauben,
kuweza kukubalishwa
alle möglichen
kwa kutokuamini, kwa dhambi, kwa mambo yote tofauti. Hiyo yote tunaipewa kwanza na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, na kisha tena baadaye kuzaliwa upya, kufanya upya, yote nayo inafanyika na neno na Roho wa Mungu.
die Wiedergeburt, Erneuerung, alles geschieht
Lakini kisha baadaye kuweza kujazwa na Roho Mtakatifu, hiyo nayo inapaswa kufuata kuvikwa kwa nguvu za juu.
der Kraft aus der Braucht in diesen letzten
Katika siku hizi za mwisho Mungu anahitaji kanisa, anahitaji kanisa kweli kweli, nao vikwa nguvu ya kiungu,
göttlicher Gemeinde, eine miteinander und mit dem Haupt
kanisa la Mungu aliye hai
verbunden,
linalofungwa pamoja naye, nalo ikiwa na kichwa kama vile Kristo, ikifungwa pamoja kama vile Paulo anaandika wa Korinto ya kwamba si sote
gehört lebendigen schreibt, dass wir alle durch
tulibatizwa sote, anasema wote, sote, anasema sote tulibatizwa na Roho mmoja ili tuweze kuunga mwili mmoja, tuweze kuunda mwili mmoja.
worden
Wakorintho wa kwanza sura 12, Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 13.
Vers denn durch einen Geist sind wir alle
Sisi sote tuliweza kubatizwa na Roho mmoja ili tuweze kuunga mwili mmoja,
Wir mögen Juden
iwe Muyahudi, iwe Muyunani, iwe mtumwa au mtu aliye huru.
und sind
Nasi sote tuliweza kunyweshwa na Roho moja.
einem getränkt. Es ist ein Geist, der in allen, das steht in
Ilikuwa ni Roho moja ambaye inayotenda ndani ya wote. Ndiyo inaandikwa kwenye mstari wa 4, Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4.
verschiedene Arten
Na ijapokuwa kuna aina tofauti ya karama za neema, lakini kuna roho moja.
steht,
Kwenye mstari wa 7 inasemeka,
aber die Offenbarung
lakini kila mtu amepewa ufunuo
zum allgemeinen Besten
wa Roho ili wote wapate faida.
im Einzelnen diese Gnadengaben
Na kisha sasa inaelezeka kwa marefu hizo makarama za neema au makarama za Roho ambazo sisi wenyewe hatuwezi kuleta, lakini ni Mungu ndiye aliyeweza kuziweka ndani ya kanisa ililo mwili wake
gebracht haben, die Gemeinde seinen Leib bildet,
kupitia kumiminwa kwa Roho, ili
damit der Dienst des
huduma ya Bwana yeye mwenyewe iweze kuendelea.
fortgesetzt wird. 8 steht,
Kwenye mstari wa 8 nasemeka hapa,
durch den Geist Weisheitsrede
kwa sababu mtu mmoja amepewa na Roho neno la akili.
dass sich jemand und seine
Hapa sasa haihusu kwamba mtu aweze kukaa na kuweza kugawia wengine akili yake au ujuzi wake, lakini hapa inahusu hekima na akili ya kiungu ya Mungu iliyofichwa, iliyo ya lazima kwa ajili ya wote,
und seines herrlichen Planes. Bei Gott
mapenzi yake na mpango wake wa utukufu. Mungu anahitaji akili yetu na ujuzi wetu, lakini anahitaji tu yale inayotoka kwake.
sondern nur kommt. Bei einem anderen
Na kisha mbali kadogo inasemeka, inaandika kwenye mstari wa 8, na kwa sababu mmoja amepewa na Roho neno la akili,
Rede, habe selben Geistes geschenkt. Und ich meine präsentiere und noch
na si akili yako na akili yangu na wengine akili yao wenyewe, lakini ujuzi wa kiungu au mapenzi ya kiungu, mapenzi ya kiungu iweze kuwa imetangaziwa kwa kanisa kupitia ufunuo wa kiungu, kupitia Roho, ni kusema yale ambayo Mungu anayotaka kufanya sasa,
göttliche Offenbarung jetzt möchte. Wir können alle zurückschauen.
yale ambayo Mungu anataka sasa.
Vor 2 oder 4
Tunaweza kuangalia sisi sote nyuma na kuona yale ambayo Mungu aliyofanya kuna miaka 2000 au 4000 iliyoweza kupita.
Dienstbruder weiß auch,
Na wale wanaojua huduma ndugu Branham wanajua pia yale ambayo Mungu aliyofanya ndani ya kizazi hiki.
In dieser getan hat. Uns geht es aber darum, von Gott zu erfahren, was jetzt muss.
Lakini yale yanayotuhusu ni kuweza kujifunza kutoka kwa Mungu yale ambayo yanapaswa kufika sasa.
Das nicht meine und deine Weisheit, deine und meine Weisheit, deine und meine Erkenntnis, sondern durch den Geist Gottes
Na kwa ajili ya hiyo siyo maoni yangu au maoni yako, na siyo akili yako na akili yangu, na siyo ujuzi wako na ujuzi wangu, lakini ni kupitia Roho wa Mungu ndiyo ahadi zinaonyeshwa kwetu ndani ya maneno, na ni kwa hiyo ndiyo tunaweza kushikamana nayo.
werden uns die Verheißungen im Worte gezeigt und daran halten wir fest. Alle Dinge, die Gott tut,
Mambo yote ambayo Mungu anayofanya anayafanya kulingana na neno lake, na karama zote zingine za Roho zinaonyeshwa hapa.
So werden die weiteren Gaben des Geistes gezählt, auf die Verse
Na kwa hiyo sasa hatuna hitaji ya kuweza kusoma shahiri hapa kwa marefu sasa, lakini kwa hivyo hivyo katika Wakorintho wa kwanza kwenye sura 14 kwanza kwa mstari wa 2 kuhusu makarama ambazo zinapashwa
eingehen lesen. Genauso steht es dann auch im 1. Korinther Kapitel von Vers 2, welche Gaben im Einzelnen in der Gemeinde offenbar werden sollen. Bei Gott hat sich absolut nichts geändert.
onyeshwa ndani ya kanisa.
Im Gegenteil, es bleibt dabei, dass Gottes Heilsplan mit seiner Gemeinde
Hakuna kitu kilichobadilika ndani ya Mungu, hakuna kitu. Ijapokuwa hayo yote inabaki hivyo, inabaki kweli kama vile mpango wa Mungu pamoja na kanisa lake, na hiyo inapaswa kuwa hivyo hivyo kwa mwisho kama vile mwanzo.
genauso aussehen muss, Hat sich an den Dingen nicht geändert haben.
Hakuna kitu kinapaswa kuwa kilibadilika ndani ya mambo hayo.
Im 2. Korinther, ersten Kapitel, lesen wir Vers 20 bis 22.
Ndani ya Wakorintho wa pili kwenye sura 1 tunasoma shahiri ya 20 mpaka 22.
2. Korinther, Kapitel 1, 20 bis 22.
Wakorintho wa pili sura 1 20 mpaka 22.
Denn für alle Verheißungen Gottes liegt in das
Kwa sababu ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndiyo na katika yeye ni amina,
da ist durch ihn auch Gott zur Verherrlichung durch uns,
Mungu apate utukufu na sisi.
der uns aber samt euch auf festgegründet und gesalbt hat,
Mstari wa 21. Basi yeye ambaye anatusimamisha sisi pamoja nanyi katika Kristo na kutupakalia mafuta ni Mungu.
er auf sein Siegel
Mstari wa 22. Naye alitutia sisi muhuri, alitupa sisi arabuni ya Roho katika mioyo yetu.
uns Geist als unsere Herzen gegeben. Das ist kein oberflächliches Wort, sondern
Hili si neno la juujuu, lakini ina maana yake katika mafundisho
von der großen Bedeutung. Ein Unterpfand, eine Anzahlung, eine Garantie, dass derjenige, der den Geist Gottes
iliyo kubwa na ya kilindi. Arabuni, arabuni ya kwamba yule ambaye aliyepokea Roho wa Mungu kama vile
nicht nur als Salbung,
muhuri, na sio tu kama vile upako, lakini kama vile muhuri wa kiungu.
als göttliches Und darauf kommen wir gleich.
Nasi tunaweza kurudia kwa hiyo kwa muda mfupi, kwa maana kuna wengi na kuna mamilioni katika ulimwengu mzima ambao waliweza kupokea upako kupitia Roho
Und davon Millionen aller Welt haben Salbung durch den Geist empfangen, ohne das Wort der Wahrheit
bila kuweza kuwa wamepokea neno la kweli.
Und allein dann, wenn das Wort der Wahrheit aufgenommen worden ist, kann das Siegel Gottes durch den Heiligen Geist
Nani wakati neno la kweli linapokuwa limepokelewa, ndipo muhuri wa Mungu anaweza kupewa kwa mtu kupitia Roho Mtakatifu,
von Gott geschenkt werden. Lasst uns in Epheser im ersten Kapitel, Epheser Kapitel 1, 13.
linaweza kupewa. Tuisome hiyo katika sura 1 ya Waefeso, Waefeso sura 1 mstari wa 13.
Epheser Kapitel 1, Vers 13 und 14.
Waefeso sura 1 mstari wa 13 na 14.
In ihm seid auch ihr, nachdem ihr der Wahrheit,
Ndani yake ninyi vile vile, wakati mliposikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu,
Evangelium vernommen habt, oder Heilsbotschaft vernommen habt,
ndani yake mumekwisha kuamini vile vile
Glauben gekommen seid, mit dem verheißenen
na kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu ya ahadi.
der das Danggeld oder Unterpfand für unser Erbe ist, für die Erlösung seiner
Mstari wa 14. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi kwa mali yake mwenyewe kwa sifa ya utukufu wake.
Gemeinde, seiner Hier sehen wir die Reihenfolge, die uns im Worte Gottes aus Gnaden
Hapa tunaona utaratibu ambayo inaonyeshwa waziwazi katika neno la Mungu kwa neema.
Niemand braucht auszulegen,
Hakuna mtu anayehitaji ya kuweza kutafsiri hapa, lakini kila mtu
zu empfangen. Erst
anaweza tu kuipokea.
der Wahrheit. Das Volle Evangelium, jede göttliche Wahrheit
Kwanza neno la kweli, neno la kweli, injili ya ujao ambayo iliyo ndani ahadi zote za kiungu.
im Glauben aufgenommen
Wakati tunapokuwa tumeipokea kweli kweli kwa imani ndani ya wakati wetu, kama vile neno la kweli ya kiungu, na kama tunaweza kuwa tumepokea wokovu wetu, inafika sasa ya kwamba Mungu anatuweka muhuri kupitia Roho Mtakatifu.
Wort der Wahrheit und empfangen haben. Gott Heiligen Geist eine Verheißung, uns aus
Inahusu ahadi ambayo aliyotupatia kwa neema.
gegeben hat. Diesen Unterschied müssen wir wissen und trotzdem daran
Tunapaswa kweli kweli kutambua tofauti hiyo na kushimama juu yake, ijapokuwa hayo
Gott zu seinem Wort steht. Es genügt,
na kwamba Mungu pia anashimama juu ya neno lake.
ja, wenn
Haitutoshe tu kuweza kusema oh, ndiyo, oh, kama mamilioni ya watu wanapakaliwa na Roho Mtakatifu.
was wollen wir damit? Lassen wir mal
Sasa tutafanya nini kuhusu hayo?
die ihre
Lakini tuweze kuacha hiyo mamilioni ambayo inayofuata njia zao wenyewe, ijapokuwa upako wa Roho Mtakatifu.
auf Jesus unseren Herrn,
Lakini tutazame Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye mbingu zilifunguliwa juu yake, alifanyika kuwa neno lililovaa mwili.
Er gewordene Wort. Doch nicht Er war das
Hakukuwa tafsiri, lakini yeye alikuwa neno lililofanyika kuwa mwili, na Roho akaja juu yake.
ihm kam der Heute, wir als wahrhaft Gläubige
Leo sisi kama vile waamini wa kweli hatukufuata furaha
nicht einer Begeisterung nach, sondern haben das Wort der göttlichen Wahrheit,
au raha ya nje, lakini tulipokea ndani yetu, ndani ya imani, kwa uhakika kweli ya kiungu, injili ya ujao ya Yesu Kristo, ikiwa na ahadi zote ndani ya wakati wetu.
Evangelium Wahrheit Wort
Na neno hilo la kiungu ndani yetu linakokota pamoja na neno hilo Roho wa Mungu, kwa sababu neno lilitoka katika Roho wa Mungu ye mwenyewe.
Geist Wort Geiste Gottes gekommen ist. Ist wie ein göttlicher Kreislauf.
Iko kama vile mzunguko wa kiungu, na ni hivyo ndivyo Bwana ye mwenyewe anazungumza kupitia nabii Isaya. Isaya 55 mstari 11.
Das aus meinem Munde hervorgegangen, nicht leer,
Neno lililotoka katika kinywa changu halitarudi bure kwangu,
sondern ausrichten, wozu ich es
lakini litatimiza kwanza yale ambayo niweza kulituma.
die an der ersten Auferstehung an
Watu ambao watakaopata sehemu katika ufufuko, ambao watakaofika katika unyakuo na watakaoona uso wa Bwana, ni wao ndio
zur Entrückung gelangen, Herrn schauen solche, nicht nur segnen ließen, sondern die das Wort der Wahrheit
ni wao ambao hawakuweza kujiacha tu kubarikiwa, lakini waliweza kupokea pia neno la kweli, injili ya ujao, bila hata kupunguza kitu.
Der Mensch
Kwa maana ni hivyo ndivyo inaandikwa Mathayo 4:4, mtu haiishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno lote la Mungu, na si maneno fulani ambayo tunayokubali sisi, lakini neno lote la Mungu.
sondern von Worte Gottes, einige, die in von jedem Wort. Und wir haben es oft genug gehört,
Na tulishaka isikia mara nyingi.
dass es dem Feind gelungen war,
Ilikuwa naomba ili tu adui aweze
Vertretung eines zu verleihen,
kukokota Eva, aweze kuvunja tu neno moja, hiyo kakuwa imetosha
Fall zustande zu bringen.
ili anguko yote iweze kutimilika.
Kam Christus,
Lakini sasa baadaye kukakuja Kristo ambaye kupitia utiifu wake yeye kama vile neno lilifanyika kuwa mwili, akawa mwanzilishi wa wokovu kwa wale wote ambao wanaomtii na wanaojiacha kutakaswa katika kweli ya neno la Mungu.
als er zum alle, in der Denn so hat er es gesagt,
Kwa maana ndivyo alivyosema Yohana 17:17, uwatakase katika kweli yako na neno lako ni kweli.
in deiner Wahrheit gehört
Hiyo yote ni inatembea pamoja ndani yake.
sind wir es wirklich?
Mstari 13, nanyi pia mumekwisha, wa Efeso 1.
Wirklich oder nur geschrieben?
Hiyo ni kweli, ni sisi nasi kweli kweli tuko wao, au inaandikwa tu wao hapa, au ilikuwa tu ni waamini wa wakati ule?
Nur die seid auch ihr.
Hapana. Mstari 13, ndani yake ninyi vile vile Wakati mpokuwa mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, na ndani yake mumekwisha kuamini vile vile
Verheißenen Heiligen Geist
na kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu wa ahadi. Mstari 14, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wake, ukombozi kwa mali yake mwenyewe kwa sifa ya utukufu wake.
für unser seiner Eigentumsgemeinde seine nicht erlebt haben,
Kama hatujaweza kuishi hiyo sisi wenyewe binafsi, hiyo inaweza kufika leo kwa wakati wowote.
jeden Augenblick müssen wir deutlich hervorheben,
Kuna kitu moja ambacho pasha kuonyesha waziwazi,
das Wort der Wahrheit aufgenommen, wenn dem so ist,
tulipokea neno la kweli, na kama ni hivyo tusiwe na mashaka kusema amina. Tushaka ipokea, ndiyo tushaka ipokea ndani ya mioyo yetu neno la kweli. Tuliweza kupokea ndani ya imani injili ya ujao ikiwa na ahadi zake zote.
aufgenommen. Amen.
Amina.
Also kann Gott nicht anders,
Sasa Mungu hawezi kufanya tofauti ila kushuhudia ndani yetu neno ambalo aliloweka ndani yetu, na ataweza kutupatia kwa neema muhuri ya Roho wake.
aus Gnade Das geschieht ja nicht um deinetwillen,
Na si kwa sababu yako ndiyo inafanyika hiyo, lakini kwa sababu ya neno ambalo uliopokea.
kann sich schon wieder
Na hapo pia tena hakuna mtu anaweza kujitukuza au kujisifu mbele ya Mungu.
jemand sagt, ich bin geistgetauft worden.
Kama mtu anaweza kusema oh, ndiyo nishakabatizwa katika Roho, na kisha anasaha.
Ja,
Kama mtu anaweza kusema oh, ndiyo nishakabatizwa Roho Mtakatifu, msahau mambo hayo. Lakini kama mtu anaweza kusema kwamba niweza kuishi hiyo, niweza kuwekwa muhuri, unaweza kuwa na wazo ya kuweza kuwaza kwamba unaweza kuweka kipimo juu ya ushuhuda wetu.
dieses
Lakini mtu aliweza kufanya mazoezi ya hiyo pamoja na Bwana, anaweza kuwa na mazoezi hiyo ya damani sana, anaichukua ndani ya moyo wake kama vile mali iliyo ya damani ambayo haijawahi kuwa.
nämlich die Dinge aus dem Munde
Kwa maana yule ambaye aliye na mambo hiyo katika kinywa chake hataweza kuwa nayo akose katika moyo wake, hataweza kuwa nayo kweli katika moyo wake.
er wird sie nicht
Lakini yule aliye nayo ndani ya moyo wake hawezi kuwa nayo ndani ya kinywa chake. Hiyo ni hekima au akili ya zamani ambayo haianze leo. Huo roho wa Mungu anakuja juu ya wale wote ambao kweli kweli waliozaliwa upya kupitia mbegu isiyoharibika
und die das Evangelium
ya Mungu, ambao waliweza kufanya mazoezi iliyo hai na ambao waliweza kupokea ndani mwao Injili na yote iliyoandikwa ndani na pamoja na yote iliyoandikwa ndani.
im 4.
Ndani ya Efeso kwenye sura 4 mstari 30 muna onyo ambayo inayoambiwa kwa wale wote ambao waliofanya mazoezi hayo.
Vers 30 die gerichtet
Inaambiwa kwa wale waliofanya mazoezi haya ya kuwekwa muhuri. Waefeso 4 mstari 30.
den Heiligen Geist
Wala msihuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ndani yake mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
den Tag alle Bitterkeit, Zorn und Groll
31. Uchungu wote na hasira na
sei aus eurer Mitte weggetan.
kasirani na kelele na matukano yaondoshwe kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Makumi 32.
Und vergebt
Na muondoshe
wie auch Gott euch
32. Na muonyeshe mema ninyi kwa ninyi, muwe wenye rehema, muwe wenye huruma, mukisameana kama Mungu alivyowasamehe ninyi katika Kristo Yesu. Mtu aliye na msamaha anaweza kuileta, anaweza kuionyesha, anaweza kuileta katika hali yote, na anaweza pia kusamehe. Ndiyo, anaweza kusamehe.
vergeben
Mtu ambaye hawezi kusamehe hajaweza kupokea msamaha.
eine Vergebung kann sie
Yule aliyeweza kuipokea anaweza kuileta na kuitoa.
mit Gott
Yule aliyefanya mazoezi ya upatanisho pamoja na Mungu anaweza kuonyesha naye na kuleta hiyo upatanisho, kwa maana naye anaweza kuipokea. Alipatanishwa, hakuna uchungu,
da ist alle Unversöhnung, alle Bitterkeit, alle Galle.
hakuna uchungu,
Der
hakuna kasirani,
in Gestalt einer Taube.
hakuna mzizi wa uchungu.
Wissen wir es alle, hat keine eine schöne Sache.
Roho Alishuka juu yake kwa namna ya hua, na hua Sisi sote tunajua kwamba huwa hana uchungu ndani yake.
Und dann wussten wir schon, Uhr geschlagen
Hiyo ni kitu kizuri kwa wazee. Wakati wa zamani ilikuwa ikisema kwamba sio hiyo ya uchungu, sio sehemu ya uchungu ndani ya nyama, lakini mnajua kwamba saa ilikuwa imegonga tangu muda mrefu.
was sagte, dass
Wakati huyo baba kuu alikuwa akisema kwa wakati huo, kwa wakati fulani,
Geist kam herab.
mfanye angalisho ili usiweze kumeza hiyo uchungu.
Einer keine Bitterkeit,
Ndani ya huwa hakuna uchungu, hakuna kasirani.
Lieblichkeit,
Ulikuwa ukijua kwamba kitu fulani kilipaswa kufika. Roho alishuka juu yake, alishuka juu yake kwa namna ya huwa.
Gott
Hakuna uchungu, hakuna kasirani, hakuna uchungu, upole, unyenyekevu, salama ya Mungu iliyo juu ya akili yote ya kiwanadamu, na inaweza kujaa ndani yetu, na inaweza kujaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu ndani ya Yesu Kristo.
und das ist Wünsche Krönung,
Mnajua yale ninayohitaji ni kwamba kwa wakati wa mwisho iwe kama vile kuvikwa taji kwa kazi ya Mungu, kwa kanisa kama hiyo inayoweza kufungwa pamoja na pamoja na Bwana, neno la neno lake, roho wa roho wake, uzima wa uzima wake, wakiungwa pamoja, wakiungwa pamoja, wakiungwa kwa kichwa aliye mkubwa wa kanisa katika umoja wa kweli wa Roho Mtakatifu, wakiamini neno lilo moja, wakiwekwa muhuri na hiyo Roho Mtakatifu moja.
Gemeinde, die miteinander und mit ist, aus seinem Wort, aus seinem Leben, aus seinem Leben, mit dem Haupte, mit allen in der Einheit, Dann kommt eine und
Na ni hapo sasa ndipo kunatokea furaha ya kilindi na ya kweli.
alle nagenden Zweifel auf.
Na
Wie viele Frage, werd ich
pale sasa mashaka yote inakuwa na mwisho wake.
wenn der Herr kommt?
Mara ngapi naujiuliza swali,
In dem Moment, wo die Versiegelung
mara ngapi najiuliza nitakuwa pale wakati Bwana atakapokuja?
kannst du,
Na hapo sasa wakati muhuri unapofanyika, unaweza kuwa na kichwa na miguu.
dann wirst du dort sein.
Hiyo sasa haina faida. Utakuwa na uhakika kwamba utakuwa pale, kwa maana muhuri wa Mungu hawezi kuvunjwa. Muhuri wa Mungu ni arabuni ya Mungu ye mwenyewe, ni uhakika wa kiungu ye mwenyewe ya kwamba nitafika bila mashaka kwenye lengo ya mwisho, nitafika kwa mwisho, kwa lengo, na hakuna mtu anayeweza kufanya tofauti katika
Garantie Gottes die sagt, als Gott absolute Gewissheit,
njia, kwa maana pale kunakuwa uhakika katika yale ambayo Mungu aliyofanya.
nicht nur durch den Geist
Pale kunakuwa uhakika na kunakuwa haiko tu upako, lakini kuwekwa muhuri na Roho Mtakatifu. Wakati mlipokuwa mmekwisha kupokea neno la kweli, kusema injili ya wokovu wenu na kuweza kuiamini,
unsere und geglaubt. Und dann
na kisha baadaye Mungu naye anashuhudia ndani yako na ndani yangu
Gott durch die Versiegelung,
kupitia Roho, kupitia kuwekwa muhuri kwa Roho,
dass wir
ya kwamba tuliamini, ya kwamba
das empfangen haben.
tulipokea,
Und ich bin überzeugt,
na nakubalishwa ya kwamba Mungu atafanya hivyo kwa ajili ya kila mmoja, ataifanya ndani ya kila mmoja, na mpaswa kuifanya ili katika siku hiyo, wakati Bwana atakaporudi, mwili huu unaokufa
es an jedem, der Herr kommt, sterbliche Leib, die Kraft Gottes,
nao uweze kufanywa hai kupitia nguvu za Mungu inaokuwa ndani yetu.
lebendig,
Waroma 8:11.
Testament, eine Glaube,
Kama Ayubu ndani ya Agano la Kale alikuwa na uhakika huo katika imani, na angeweza kusema
dass selbst wenn mein Leib
Ayubu 19:26, ya kwamba hata kama mwili wangu unaweza kuharibika na kadhalika na kadhalika, na kama hakuna kitu kinachobaki, nitaona Mungu, kwa maana najua ya kwamba mkombozi wangu iko hai.
denn ich lebt, so gewiss wie sein Leib
Na hivyo hivyo kama vile mwili wake, mwili wa Bwana haukuweza kuachwa
wurde, einen Auferstehungsleib,
katika kuharibika, nasi pia tutakuwa na mwili wa ufufuko ambao hautaweza tena kuzeheka au kugonjwa, lakini utakuwa mwili kama vile Bwana alio nao leo.
der alt Geht es uns
Katika siku hii inahusu Pentekosti,
um ein wahres Erlebnis mit Gott.
mazoezi ya kweli pamoja na Mungu.
Hatten sie
Hao 120 walikuwa wamekusanyika, walikuwa wamepokea ndani yao yale ambayo Bwana alikuwa amewaambia,
in sich aufgenommen und darauf kam dann die Bestätigung, Heilige Geist fiel
na baadaye kushuhudiwa ikakuja. Roho Mtakatifu akashuka Wote walikuwa moyo moja na nafsi moja kweli kweli.
Wurde dann Kraft Gottes
Na kisha baadaye wakati nguvu za Mungu zipoonekana kupitia waamini ambao walioweza kubarikiwa kweli kweli na Mungu, na ni hiyo ndio nahitaji, najitakia mimi na naitakia sisi sote, ya kwamba kwa mwisho wa wakati wa neema tuweze kuishi kumiminwa kama hiyo ya Roho Mtakatifu juu ya mbegu ya kweli ya Mungu, na kila mmoja wa wale walioweza kupokea na kuamini neno la kweli la ahadi, nguvu kama hiyo inayoleta uzima ya Mungu iweze kuingia ndani mwetu, iweze kuingia ndani mwetu, ili kila ahadi iliyoandikwa hapa ndani ya neno hili iweze kupata utimilifu wetu, iweze kupata utimilifu wake kupitia sisi, kama vile tumesoma katika Wakorinto wa pili sura 1,
gewordenen, wirklich von Gott gesegnet waren. Wünsche ich und uns am Ende solche aus des Heiligen über die wahren Samen Gottes, der das wahre Wort göttlichen Verheißung aufgenommen und geglaubt hat, Macht Gottes, dass jede Verheißung in Erfüllung findet, in 2. Im ersten, da sind wir direkt mit einbezogen worden, so deutlich wie vielleicht in keinem anderen Vers.
pale tuliweza kuingizwa pia ndani wazi wazi akose kuliko katika shairi zingine. Katika mstari wa 20 pia ingine mara moja, Wakorinto wa pili sura 1 mstari wa 20,
Denn für alle Verheißungen Gottes liegt
kwa sababu ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndiyo na katika yeye ni amina.
ja das durch ihn Gott zur Verherrlichung durch uns.
Mungu apate utukufu na sisi.
Das Wort könnt ihr nicht streichen.
Hatuwezi kuvunja neno hili au kulitoa,
So wie Gott uns durch Christus erlöst hat, so offenbart sich durch die
nayo ni sehemu. Na hivyo hivyo kama vile Mungu alivyojifunua, alivyotukomboa, na kama vile vile Kristo alivyojifunua kwa kanisa aliyekombolewa, kanisa lililokombolewa, na hivyo hivyo Mungu huyo moja
so wie Gottes gesagt worden war, so muss sich
alitabiri juu yake mkombozi, na akatoa ndani yake kila neno lililopaswa kutimilika ndani ya kanisa, na hiyo inapaswa kutimilika kupitia kanisa na ndani ya kanisa.
das seine Gemeinde und eine Also wie ohne Christus nichts lief.
Na hivyo sasa, kama vile hakuna kitu inaweza kufanyika bila Kristo, na hakuna kitu inapaswa kufanyika kupitia sisi ndani ya ufalme wa Mungu.
Das mag sich im Moment wirklich anhören, als
Kwa wakati huu sasa, hiyo inaweza kuonekana kwamba kose kuna mtu
vollgenommen. Nein, eben
aliweza kukamata kinywa sana, lakini hapana, hapana.
ohne
Mungu hawezi kufanya kitu chochote bila sisi.
durch die
Anaweza kuifanya kupitia wasioamini, kupitia wale wasiojua Mungu, wasioamini
die ihre durch Gott sich geoffenbart,
na ambao wanaofuata njia zao wenyewe.
die er ansprach, die ihm geglaubt, die gehorsam waren, gerufen und
Mungu alijifunua kwa nani? Kupitia watu ambao waliweza kuzungumzia, wale waliomwamini, waliotii wakati alipowaita na alipowatuma.
könnten von Abraham
Tunaweza kutoa hesabu kubwa toka Abrahamu wakati ule
in die jüngste Zeit immer es Menschen
kwa wakati iliyo karibu sana mpaka kwa wakati ule wa sasa iliyo karibu sana.
verheißen
Hao ni kwa siku zote watu ambao waliokuwa wakipokea na kusikia neno la ahadi kwa wakati wao, na waliweza kuliamini na kutembea mbele ya Mungu katika utiifu huo wa imani.
vom Heiligen.
Walizungumza na kuandika, na wakaandika wakisukumwa na Roho Mtakatifu. Leo
Derselbe Heilige Geist
tungelihitaji ili huyo Roho mmoja Mtakatifu aliyekuwa juu ya manabii wote, ambaye Kristo aliweza kuzaliwa naye akakuja juu yake wakati wa
allen Propheten war, wurde dort der Himmel öffnet, Heilige Geist auf viele hätten das
kubatizwa kwake, na hiyo hivyo hiyo Roho Mtakatifu moja aweze kuja juu yetu. Wangapi wanaweza kuhitaji waweze kuona hiyo? Unaweza mniache niweze kuona mikono yenu. Mungu awabariki. Mnaamini ya kwamba Mungu aliweza kutupatia ahadi hii?
nur damit wir eine Hoffnung haben oder weil er sie auch erfüllen möchte. Gott möchte jeden
Mnaamini ya kwamba Mungu aliweza kutoa ahadi hii ili tuweze kuamini tu, aweze kupatia matumaini tu, au aliweza kuitoa ili tuweze kuiona akitimiza?
auch erfüllen. Gebäude in diesem
Atatimiza ahadi yake. Nasi tuko watu walioalikwa katika chumba hiki, katika nyumba hii, lakini ningetaka niweze kuambia kitu moja. Wakati tutakapoingia katika maombi sasa hivi, msifunge moyo wenu au kinywa chenu.
Man muss nicht, und das sehen wir alle, unnötig,
Si lazima, na tunajua si sote tuweze kufungua vinywa vyetu.
aber wir hier heute zu gründen. Wir
Hatuna hitaji ya kuweza kutoa sauti kubwa hapa, au kulalamika, na pia hatuna hitaji ya kuweza kufunga kinywa hapa.
Ja nicht taub.
Sisi hatuko kusanyiko la wabubu, tunaamini Mungu na Mungu si kiziwi, na Mungu wetu si Mungu kama yule Mungu wa Baali na wa Ashera ambaye waliweza kuambia kwamba mulalamike sana, na ni hivyo ndivyo Eliya aliweza kuambia.
Die haben ja schreien zu halten. Hat überhaupt
Lakini Eliya yeye hakulalamika, aliweza kutazama tu mbinguni na akazungumzia Mungu kama vile alikuwa akimuona, na jibu ikakuja.
offenbar werden, dass allein
Nasema katika Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 36 ya kwamba Bwana ujijulishe leo kwamba wewe ni Mungu moja, Mungu moja wa Israeli, Mungu mmoja katika Israeli, na kwamba mimi ni mtumishi wako, na kwamba nimemfanya yote kulingana na neno lake.
alles
Alikuwa amemaliza tu kuzungumza na moto kashuka. Alikuwa amesema mbele katika Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari 24 ya kwamba Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli.
mit unserem Himmel
Sasa kwa nini nasi hatuweze kuzungumzia Mungu mmoja, huyo Baba yetu wa mbingu, bila hata kulalamika sana?
ihre Eltern
Watoto wanalalamikia wazazi wao wakati wanapotaka kuweza kupata kitu fulani. Watoto hawalalamikake au kulia, hawaliake wazazi yao, hawaliake, na wazazi wanajua kwamba wanapaswa kupatia wazazi wao kwao.
Kindern gute Gaben.
Bwana wetu anasema katika Luka sura 11 mstari wa 13 ya kwamba kama nyinyi wazazi wabaya mnaweza kupatia watoto wenu mambo mazuri, hasa mara ngapi Baba yenu hata wapatia Roho Mtakatifu wake kwa wale wanaomuomba?
Gott reden. Mit seinem
Leo tunaweza kuzungumzia Mungu kama vile rafiki anavyozungumzia rafiki wake.
Wir haben dein
Leo tunaweza kuambia Bwana, tuliweza kusikia neno lako, tulilipokea,
es geglaubt. Löse es jetzt ein.
tuliliamini,
Danken dir dafür, dass du es tust.
tuliliamini, basi tulitimize sasa.
Bittet nicht um einen offenen Himmel.
Tunakushukuru kwa maana ulifanya hivyo.
Was hatte Jesus schon gleich im Johannesevangelium 1 gesagt? Von heute
Musiombe mbingu iliyokuwa wazi iweze kufunguliwa tena.
den Himmel offen sehen und die Engel Gottes herab und
Musiombe mbingu tena ifunguliwe, lakini mbingu iko wazi. Yesu alishaka sema nini hapo hapo katika Injili ya Yohana, Yohana 1:51 ya kwamba tangu sasa na tangu sasa mtaona mbingu ikiwa wazi na mtaona malaika zikishuka na kupanda.
wir dürfen Gottes schauen.
Mbingu iko wazi, nasi tunaweza kuona utukufu wa Mungu. Leo tunaweza jazwa na Roho Mtakatifu kama vile wandugu wetu na wadada wetu kwa mwanzo.
Am Anfang
Sasa tutaweza kuungana ndani ya maombi mbele ya Mungu na tuweze kukamata wakati fupi kwa ajili ya kushukuru kwa furaha kubwa Mungu wetu, lakini mfanye hivyo kwa imani.
ein wenig aber tut es im Glauben. Mehr zu bitten.
Sasa kuna mtu anayehitaji kuweza kuuliza,
Sollte ich vielleicht noch sagen. Jetzt braucht niemand mehr zu
naweza kusema kose hivyo. Hakuna mtu anayehitaji kuweza kuomba
warten. Da
na hakuna mtu anayehitaji kuweza kuingoja
müssen. Wartet Jerusalem.
kwa wakati.
Er muss fahren.
Bwana alisema akawambia kwamba mungoje Yerusalema, Luka 24 mstari wa 49 alisema kwamba mungoje Yerusalema.
Der Geist werden. Er ist
Ilikuwa naomba ili Roho Mtakatifu aweze kushuka ili kuipokea.
kein
Alimiminwa nasi tunaweza kuipokea sasa. Hakuna mtu anayehitaji kuweza kuja kwa Mungu kama vile muombaomba, lakini kama vile mwana wa Mungu tunakuja mbele ya Baba yetu wa mbinguni na tunasema, Bwana, leo tumesikia neno lako, tujaze,
Wir dein Wort dein Wort
weka muhuri neno lako ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu.
unseren Herzen. Und vergesst diesen Gedanken nicht.
Na msisahau wazo hili.
Wird mit dem Begriff verheißen,
Mambo hayo mawili yanaunganishwa pamoja na matamshi inayoitwa ahadi.
der
Inahusu Roho Mtakatifu, inahusu roho ya ahadi, kama vile tumesoma Waefeso 1 mstari wa 13 ya kwamba mumewekwa muhuri, mumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Roho Mtakatifu aliyeahidiwa anasindikiza neno lililoahidiwa kwa ajili ya kuweka muhuri neno lililoahidiwa ndani ya wale ambao waliolipokea ndani ya imani.
um das Wort denen genommen haben. Und das unterscheidet
Na ni hiyo ndiyo inayotofautisha kanisa la kweli la Mungu aliye hai, kanisa la Bwana, toka hizi makanisa zingine zote ambazo zinapakaliwa tu, zinapakaliwa tu, zinapakaliwa tu.
Brautgemeinde des Herrn von allen anderen und Geist der Verheißung über die Kinder.
Neno la ahadi na roho ya ahadi vinakuja juu ya wana wa ahadi ya kiungu, Na ni hivyo ndivyo Paulo anaandikia Wagalatia, Wagalatia 8 mstari wa 24, 28. Wagalatia 4 mstari wa 28, na kwamba ninyi wa ndugu, ninyi kama vile Isaka, ninyi ni wana wa ahadi. Neno lilikuwa limeahidiwa, limetangazwa na ikageuka kuwa ahadi na ikageuka kuwa uhakika. Na iko hivyo hivyo leo. Neno kwa ajili ya wakati huu na ahadi za wakati huu tuweza kusikia, tuweza kuzipokea. Roho wa ahadi anasindikiza neno la ahadi na inakuja juu ya wale wote ambao waliolipokea ndani ya imani. Nani sasa anayeweza kuwa na mashaka ya kuamini hiyo? Nani?
Gott es nicht mehr gemacht haben.
Mungu hawezi kuwa
So von Herzen.
alifanya mambo mepesi kuliko hayo. Na sasa tunataka tuweze kumshukuru kutoka kilindi cha mioyo, kwa maana alisema na yeye atafanya hivyo na ataifanya, jina lake liweze kusifiwa pia. Amina. Tusimame na tuombe.
Halleluja.
Haleluya.
Alle einfach so stille dem Herrn in
Tuseme tu kwa upole na kwa ukimya mbele ya Bwana katika maabudu yale ambayo inayogusa mioyo yetu. Haleluya.
Treuer Gott, danken dir
Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa moyo wote,
dass jedes Wort,
kwa maana kila neno ni kweli.
das Wort der Wahrheit
Tulipokea neno la kweli,
der Verheißung wir geglaubt.
kila ahadi, kila neno la ahadi
Jetzt sind wir hier, Geist der Verheißung,
tulipokea. Mungu mwaminifu, na sisi sasa tuko hapa ili tuweze kuwekwa muhuri na Roho wa ahadi.
Gottes Lamm, segne uns.
O mwana kondoo wa Mungu wa damani, tubariki, tubariki kama vile ulivyobariki wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza.
Und kostbar
Bwana, ulifanya neno lako kuwa kubwa na la damani sana. Tunakupenda na tunakushukuru kwa maana ulitutazama kwa rehema.
danken dir, uns gnädig
Haleluya. O Bwana,
unsere Zungen,
fungua vinywa, fungua ndimi zetu, fungua vinywa vyetu na fungua mioyo yetu na vinywa vyetu, ili sote tuweze kusifu, tuweze kutukuza pamoja, sote pamoja tuweze kushukuru kwa ajili ya yote uliyofanya.
unsere Herzen,
Haleluya.
Großes und Wunderbares.
Ulifanya mambo makubwa na ya ajabu.
Halleluja, Halleluja.
Haleluya, haleluya.
O Gott, Millionen Menschen
O Mungu, ulituita katikati ya mamilioni ya watu,
hast uns begnadigt,
ulituita kutoka, ulitutosha, ulitusamehe, ulitoa,
Leben geschenkt.
ulitupatia uzima mpya. Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo.
Dir dafür.
Haleluya.
O Gott,
O Mungu, o Mungu,
Halleluja.
haleluya. Bwana
Mein Gott, Himmel und Erd mag brennen,
Mungu wangu, mbingu na dunia vinaweza kuungua, vilima vidogo na milima mikubwa vinaweza kupotea, lakini yeye anayeamini ataona.
und Berge schwinden. Halleluja.
Haleluya.
Oh, sag doch einmal Halleluja.
Museme haleluya kwa sauti kubwa. Tena ingine mara moja, utukufu kwa Mungu. Haleluya.
Sei Gott.
Mungu wasifiwe. Bwana, tunakupenda,
Wir lieben dein Wort,
tunapenda neno lako Bwana mwaminifu.
Lieben.
Tunataka tupendane sisi kwa sisi katika upendo wako wa kiungu.
Halleluja.
Haleluya.
Herr, du kennst die Umstände
Bwana, unajua majira na hali ambayo inayotusukuma, inayotuzuiza ili tusiweze kushukuru kama vinavyostahili Bwana.
können, wie wir es
Bwana, lakini fanya ili tuweze kushukuru kama vile unavyotaka, ina ili Roho wa ahadi aweze kusindikiza neno la ahadi na ili tuweze kuwekwa muhuri na Roho Mtakatifu ya ahadi. Haleluya. Bwana, hiyo inaweza kufanyika sasa, hiyo inaweza kufanyika sasa, kwa maana wewe uko hapa, wewe uko hapa kupitia Roho wako Mtakatifu ili uweze kutuweka muhuri sisi sote. Bwana, ninakushukuru,
Hier ist eine Schar.
ninakusifu. Hapa kuna kundi kombolewa na damu yako, taifa lako limekusanyika katika jina lako. Haleluya! Kwako upewe sifa, utukufu na shangwe.
Bwana, tumekombolewa, tumefunguliwa, tumewekwa huru. Sisi ni taifa lako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya neno la ahadi na kwa ajili ya roho wa ahadi. Haleluya, haleluya. O Mungu wangu, fanya ili tusiweze kuwa kikwazo katika nyumba hii. Tunataka tuweze kuwa baraka, baraka ya Mungu. O Bwana, kuja juu ya wote kwa namna ya nguvu.
Halleluja, Halleluja,
Haleluya, haleluya,
Halleluja.
haleluya.
Deinem wunderbaren, heiligen Namen.
Kwa jina lako la ajabu na takatifu.
Halleluja.
Haleluya.
Preis sei Gott.
Utukufu iwe kwa Mungu.